Yes, ebana, taarifa inayo trend kwa sasa East Africa ni kuhusiana na kukamatwa kwa msanii Harmonize pale nchini Kenya, Konde Boy bana, ambaye hapo awali ilisemekana ama ilitajwa kuwa anashikiliwa na polisi nchini humo kwa makosa mawili, na makosa hayo yalitajwa kuwa ni kushindwa kufanya performance kwenye tamasha ambalo tayari amekuwa amekwisha pokea pesa na kusababisha hasara, na kosa lingine ni kumpiga msanii mwenzake Eric Omondi kama ambavyo ameeleza mwenyewe Eric Omondi. Japo ulikuwa unaendelea kutafutwa uongozi wa Harmonize ili kuweka sawa na kueleza kiundani juu ya taarifa hizi, lakini jitihada hizo zinaendelea, ila kwa sasa bana, habari njema ni kwamba Harmonize tayari amekwisha achiwa na amezungumzia sakata hilo. Huyu hapa, tumsikilize Harmonize akizungumza baada ya kuachiwa.
Utatuelezea ni nini imehappen?
I don't know, kwa sababu hapa ni polisi. Sasa polisi vurugu zatokea.
Ni ukweli umempiga Eric?
Do you understand what I say? Wewe unaweza kupiga mtu kwenye kituo cha polisi? Does that make sense? Wewe unaweza kupiga mtu polisi wanakuangalia. Do you think it's Anyways, huwezi kujaji kwa sababu huwezi jua mtu amezungumza kwa sababu gani.
Yeye mwenyewe amesema umempiga.
Lakini pia haikuwa tu hilo swala hiyo tu, Captain. Eric is my brother and I love him. Na ni mtu kati ya watu ambao wamekuwa wakipush. Mi kabla hata sijawa Harmonize amekuwa akipush, akizungumza kwa sorry, akipush comedy na industry zingine. Unajua industry moja inavyoenda, industry zingine zinafuata, right? So comedy ikifanya vizuri ina represent Kenya, represent Tanzania na industry zingine kama muziki, mpira pia zinafanya zinaenda. So mimi nimekuwa nikimuona Eric akifanya hizo kazi, movement za kupush, kuna huku anakuja Tanzania, ana receive some love, anaenda sehemu nyingine hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nikamchukulia as brother. Let me finish that. Kwa mimi namchukulia as brother. Hata nilipokuja kwenye swala la show nikamwambia yo, akaniambia tufanye clip, sisi tufanye video, nikamwambia don't worry, pull up, njoo Tanzania. Nikamkaribisha nyumbani, chill, tukapata chakula cha mchana, nikamwambia no problem, it's fine, tutakuwepo wote kwenye hiyo club appearance, lakini pia hata kwenye hiyo meet and greet we're gonna be together, you understand? Kwa hiyo sasa ule ukaribu ambao mimi nilitengeneza, ukaribu ambao nilitengeneza na Eric, mtu akitaka
Yo, huyo ni Harmonize akifunguka kuhusiana na sakata lililomfanya angukie mikononi mwa polisi nchini Kenya, lakini Eric Omondi naye pia amefunguka kuhusu issue ya Harmonize. Huyo hapa.
Was paid. Yeah? You have proof of Yes, I'll take my phone and play you a voice note me talking to Harmonize. Msiondoke. Nikimuuliza leo na record manager wake akisema both video and audio. Yes.
I don't know, kwa sababu hapa ni polisi, sasa polisi vurugu.
Yeah? Zote jana, show ya jana kudeliver Kokoriko alilipwa 300,000.
Does that make sense?
Leo tulikuwa na ndege asubuhi ya kwenda Volume, akakataa kuamka, akaniambia kwa text, I'll show you all these things.
Unaweza kupiga mtu polisi wanakuangalia. Anyways, huwezi kujaji kwa sababu huwezi jua mtu amezungumza kwa sababu gani.
Siendi.
Lakini pia haikuwa tu hilo
Yeah? Hapo Volume alitoa 150, wakatoa 50, nikatumiwa.
swala hiyo tu, Captain. Eric is my brother and I love him.
So leo niko na kwa M-Pesa ndo onyesha, ilikuwa tufanye nimpe. Akaniambia, "Kaka, siendi, sibanduki Mombasa bila hela zangu."
Na ni mtu kati ya watu ambao wamekuwa wakipush
Nikamwambia, "Kaka, niko na hela, I'll show you the text."
mi kabla hata sijawa akipush,
Harmonize Eric Omondi. He didn't want to go, he wanted then.
so comedy na industry zingine.
I'm the one who booked his flight.
Unajua industry moja inavyoenda, industry zingine zinafuata, right?
Nimepigiwa, I have evidence. Naulizwa, there seem to be change in your flight.
So comedy ikifanya vizuri ina represent Kenya, represent Tanzania na industry zingine kama muziki, mpira pia zinafanya.
Harmonize wanted to leave Kenya. Angeenda Kenya, ningeshikwa na Volume.
So mimi nimekuwa nikimuona Eric akifanya hizo kazi, push na huko Tanzania, anaenda sehemu nyingine.
Juu sasa ningeulizwa tulipwa pesa umpatie Harmonize, ako wapi? Hapo Tanzania. Today my brand ingeenda chini. And I came here to protect him.
Swali lingine, inasemekana kwamba ati wewe ni tapeli kulingana na bodyguard wa Harmonize.
Kwa hiyo sasa mimi nikamchukulia as brother.
Vipi?
Anadai kwamba wewe ulipewa pesa lakini
Kwa mimi namchukulia as brother.
Nani mabusu? Hebu fungua geti, fungua geti, fungua geti.
Hata nilipokuja kwenye swala la show nikamwambia yo, akaniambia tufanye clip, sisi tufanye video, nikamwambia don't worry, pull up, njoo Tanzania.
Fungua geti. Nani mabusu hapa Kenya? Mimi naondoka. I'm free. Harmonize cannot do that.
Nyumbani, chill, tukapata chakula cha mchana.
Muulize tapeli.
Yes, hii ni Daily Updates Online bana, si kazi yetu ni kukujuza tu kile kinachoendelea nje na ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili usipitwe na taarifa zote mpya pindi zinapojiri. Kaa karibu na sisi tukujuze yote yanayoendelea. Subscribe, like, share na comment pia. Naitwa Charles Skills, niko na mwanangu Elia Sabai. Yeah.
Sema mwanangu.
Wajaze.